Goli la 13 la Fiston Kalala Mayele.
Goli la 13. Nimefurahi kwa sababu goli la 11 nilitangaza na goli la 12 nimetangaza, la 13. Kwa magoli matatu ambayo ameweka juu. Yule bwana Fiston Kalala Mayele, leo wakati natangaza nikasema miongoni mwa vitu, kwanza Mungu wa Mayele amembariki sana. Sijui ni Mungu gani, kwa sababu inawezekana na Mungu wake, kila mtu ana Mungu wake bwana. Ingawa Mungu ni mmoja.
Mtu na imani yake.
Ehe, kila mtu ana imani yake. Yule ni msanii. Unajua mtu mwenye sanaa ni artist wa kufunga magoli. Anajua kutunga mashairi, kutafuta namna ya kufunga. He is pure pure artist goal scorer. Ingelikuwa kwenye mziki, yani ingekuwa kama akina Diamond Platnumz, akina Ali Kiba, akina Harmonize. Anafanya kazi yake kwa ufanisi mkubwa sana. Just imagine goli la 12 wakati anafunga ilimiminwa cross moja dongo nzuri mno. Alikwenda juu as usual, akapiga header moja matata sana ikagonga nguzo. Baada ya kugonga nguzo, kwa striker ambaye haja concentrate, anakuwa na hisia za kwenda kushangilia akijua nimesha hit on target na ni shot on goal. Lakini alivyo flip mpira ule ikaingia, alifuatilia huu mpira unaingia kweli, mpira ukagonga nguzo. Wakati unagonga akaona kabisa wewe unakwenda kugonga nguzo, immediately aka react faster kwenda ku flip tena second ball. Ni mastriker wachache wanaofuatilia move wanazofanya. Wengi wakipiga anajua hili goli, anashaka, anashika kichwa, kumbe haujaingia. Ushaona hivyo eh? Mtu anapiga shoot, anajiandaa kushangilia na kuja kugundua sio goli, anashika kichwa. Mayele anafuatilia movement ya mpira, anajua kuposition na kufuatilia movement ya mpira iko wapi. Lakini goli la pili kwake ambalo ilikuwa ni la pili pia kwa Yanga, wanasema ukiwa unaanzisha ugomvi ujue kupigana. Ukiwa unaanzisha ugomvi ujue uwe na nguvu na uwe unapigana.
Si uwe na manguvu.
Sio unaanzisha ugomvi unashika mawe. Utapigana? Koso ameenda kushambulia ile foul, free kick. Mustafa anapiga mpira, Yanga wanachukua mali, inaanzishwa transition matata, nikasema inaweza kuwa ni counter attack yenye mafanikio. Wakati Aziz ameshavuka mstari wa kati, aliongeza speed, akawa na option kama mbili, Mayele huku, Moloko huku. Watu mpe Moloko, anafikiria vingine. Akaingia kama anataka kupoteza mpira, akamwekea Mayele pale, akausogeza mbele,
Hakuna ambaye aliwaza.
akamchambua golikipa, akafunga goli la 10-13. Ni bonge la striker. Yaani ni bonge la striker Fiston Kalala Mayele. Kila kocha anatamani awe na striker wa namna yake. Hebu niambie ni kocha gani unaweza kumwambia bana Mayele unamtaka na unamtaka kataa? Bonge la striker na ni msanii, yani ni artist, ana sanaa kubwa ya kufunga magoli. To me nafurahi kuona nimeshuhudia ma striker wengi waliokuja Tanzania. Unajua Latifa anaweza kama amewaona wachache. Unajua mimi kwa umri wangu nimewaona wengi wa maana ambao nimewaona hapa wanacheza mpira, lakini miongoni mwa mastriker bora ambao wamekuja kuibless ardhi ya Tanzania ni pamoja na Fiston Kalala Mayele. Lazima tu feel proud kuwa na watu wa level yake. Kwanza anawapa challenge wachezaji wazawa, wana mambo mengi ya kujifunza. Look, mtu kama Clement Mzize kwa mfano, wanakaa training session pamoja, anamuona kila siku anavyocheza. Kwa hiyo ukikaa na mtu kama yule anakuchallenge kila siku na inakuwa ni raha, ni kama vita ya George Mpole na Mayele. Walikuwa na kila mtu amboost mwenzie. Mayele naye anakomaa, George anakomaa, mpaka mwisho wa siku George akafanikiwa. Angekuwa labda George ana magoli 6-7 mbele, ange relax. Ukifunga nafunga. Na kuna mechi leo, mechi ya 17 ana magoli 13. Last season alifunga magoli 16, amebakisha magoli mangapi? Matatu kuifikia rekodi yake, sio kuivunja, kuifikia rekodi yake. It means kuna uwezekano mkubwa wa Mayele akaivunja rekodi yake ya magoli msimu uliopita. Amemwacha Moses Phiri magoli 3 sasa. Kwa hiyo Moses Phiri anatakiwa kuzuia lile gap. Mechi ni ngumu, kila mtu amejipanga, si rahisi kucheza sasa hivi na kushinda. Kwa hiyo hii vita ya ufungaji bora mimi naipenda. Na nitafurahi kama Moses Phiri naye atasogea, wao wanapishana moja mawili ili tufurahi.
Tukajua moja kwa moja.
Yaani Mayele anapoingia kwenye mechi anajua sasa hivi hapa.
Na leo amesema ametuma email.
Kipindi alipiga simu hello, leo akatuma ametuma email wewe. Sasa email itajibiwa kwenye mechi ya Kagera Sugar na Simba au hapana, tusubiri na kuona. Lakini Mimi napenda challenge za mtu na mtu, yani striker na striker inaongeza radha. Kuna kuwania point tatu, lakini pia kiatu cha mfungaji bora. So Mayele ni top top performer kwangu mimi, namuona miongoni mwa mastriker ambao na enjoy yani kumtangaza mtu wa kiwango kile. Swali lingine?
Natamani kufahamu goli la tatu. Goli la tatu la Zanzibar Finest Failasufi Feisal Salum.
Faisal. Unajua kuna watu wamekuja na ndege kubwa, madege makubwa makubwa mpaka yanatisha ukienda Julius, na hawajaenda Terminal 2 wala Terminal 1, wamepitia ile ya kisasa Terminal 3 kutoka huko Ouagadougou, watu wametoka Congo DR, watu wametoka sijui Bamako Mali, watu wametoka Senegal, watu wametoka Zambia. Mtu alipokelewa na mabegi makubwa, yule kavaa basket mgongoni, katoka JKU. Tumemuona kijana yuko JKU bwana, anaweza ule mpira eh? Na anaitwa Feisal Salum. Kijana, hello, uko wapi? Niko Zanzibar kwa mama. Zanzibar unajua Fei mtoto wa mama eh, na mama yake yani. Tutakusajili wananchi hapa. Panda boti ya saa 1 kesho, boti 20,000 na ngapi nauli? Watu wetu kwa saa 3 yani kwenye maji huyo bandarini pale, wakumpokea yupo juu pale. Umefika wapi? Niko bandarini. Sasa chukua boda hapo, njoo maeneo fulani hivyo, utatukuta hapa. Fika pale bwana wewe, tumekuona saini hapa.
Enzi hizo ilikuwa sio salamanda eh?
Sio Salamanda, sio watu ule hela hamna.
Sio salamanda.
Yanga yuko jangwani kule, mambo magumu.
Hatujui hapo saa hiyo.
Mambo magumu. Ile Yanga ya Zahera hiyo.
Kweli.
Kapale nini na nini, kaanza kucheza boli. Kacheza boli kahangaika sana, cheza China kwa wakati ule anacheza namba 6 sana kwa Zahera. Piga piga sana viatu nini, yani mtoto anajua mpira huyo. 2017 ile aenda Kenya, unajua. Kenya kwenye CECAFA Senior Challenge Cup, Zanzibar Heroes, piga mpira mkubwa sana. Yeye Feisal Salum alikuwepo, Abakasim alikuwemo Makame Abdulaziz Makame anacheza namba 6, unajua anapiga diagonal, ana switch tu huku huku akina Feisal. Alafu Mobanka Feisal waka sana jezi ile namba 3 alikuwa anavaa timu ya taifa Zanzibar. Kaja Yanga jezi namba 6. Cheza pambana, unajua Feisal kapambana Yanga nini na nini na nini. Sasa hivi unapozungumzia ile clean, yani cream ya wachezaji bora kabisa wa ligi kuu ya NBC. Sio mzawa. Na kuonya hapo, sio mchezaji bora mzawa, wachezaji bora wa ligi kuu, changanya mataifa yote,
Changanya.
yani wote walioko Tanzania, wote walioko hapa, tano bora Feisal yumo. Yani ni kipenzi cha wanayanga, ni raha ya wanayanga. Ukimtazama Feisal anavyocheza mpira uwanjani, ana kaugaucho ndani yake, ana uzidani ndani yake, ana mix, hana kitu kimoja. Feitoto tunamzungumzia huyo. Na wanayanga wakimtazama ni kama wako baharini. Wako baharini, mziki kwa mbali, upepo kwa mbali. Acheza mpira mzuri. Mimi ni fan mkubwa wa Feisal Salum. Anawaonesha Watanzania kwamba nchi hii imebarikiwa vipaji na kila mtu anakubali kwamba Feisal ni bora. Hakuna mtu anayebisha. Ukibisha utakuwa ni mchawi. Goli lake la tatu katika mazingira kama yale, Aziza alikuwa tayari amemiliki mpira anataka kupiga, Feisal alipita kama kipanga, sio kipanga ya Zanzibar, kama kipanga chwa! Alipiga dochi moja kule juu, golikipa ndevu zikapepea tu namna hiyo. Bwana nini imetokea? Anawaza Mahmoud ashaka ndevu zinapepea tu, ndio shuti zinapita na ndevu. By the way, ilikuwa ni goli zuri la tatu kwa Yanga, lakini goli la sita kwa Feisal. Anazidi kuweka namba nzuri. Super.
Tumalize kwa close ya Lomalisa. Wakati anakuja watu walikuwa wakimzungumza tofauti, lakini sasa hivi kama vile umepata kitu.
Nimekuelewa. Lomalisa wakati anakuja beki na akaanza kumtania, unajua jina lake nayo Joyce, yule mtihani ule. Watu, Joyce hamna kitu. Alianzia down sana.
Yes.
Na watu wengi wakawa na matata, wana mashaka, Ezifu hana uwezo mkubwa, labda ameshuka kiwango, lakini how comes mchezaji wa level yake amecheza soka Uarabuni huko kwa maana ya kaskazini mwa Afrika, amecheza Kongo kwa kiwango kikubwa, nation team ya Kongo, anashukaje kiwango hafla kiwango hicho? Wazungu wanasema form is temporary, class is permanent. Yaani unaweza ukashuka kiwango tu, yule Messi kuna muda na yeye anaweza, Messi ameshuka bwana, amebaki ndevu tu, hamna kitu bwana. Cristiano amebaki maguvu tu. Siku msiotarajia akaja kuonesha vitu vikubwa. Gari imewaka, ana ball control, ball technique, ball balance, Ni beki mstaarabu wa kupanda na kushuka. Ushasikia zamani watangazaji, beki mstaarabu wa kupanda na kushuka. Yanga wakimiliki mpira muda mrefu, unaweza kujua yule winga wa kushoto ni balaa yule. Lomalisa yule winga akamwambia kaka yule sio winga au dada yule beki ujue yule. Muda wote anapepea juu, kibendera yuko juu muda wote. Ana control mguuni, anajua kupiga cross, anajua kuomba, ukimweka through balls, ameshaingia ameacha bali anaondoka, bonge la bonge la beki. Yaani ni miongoni mwa mabeki bora kabisa wa kushoto. Yaani sasa hivi fikiri ukimuona Mohamed Hussein Zimbwe Junior wa Simba, the way anavyocheza boli ni kama alizaliwa, yani ile mpira huu hapa cheza. Katoto kanacheka. Sasa hivi kuna Lomalisa Zimbwe Junior, kuna David Charles Luhende Kagera Sugar, mabeki bora kwangu mimi wa pembeni wa ligi ya Tanzania. Wanne unaweza kumweka Bruce Kangwa Amalus wa Azam, beki wa kisasa wa pembeni. Kwa hiyo swali lako ni kwamba is matter of time. Watu wa miezi matter of time. Lomalisa sasa hivi anawaonesha doubters kwamba mtu bora hawezi kupoteza ubora ndani ya muda mmoja. Au sio bwana? Tumemaliza.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.